Kubwa zaidi, kama ulivyosema, tuna masuala mawili, muungano na mazingira. Ajenda ya muungano imeenda vizuri. Tumebakisha sasa hivi hoja takribani 4 za muungano. Ni jukumu letu sisi kuweza kuzifanyia kazi kwa karibu, ambao naibu katibu mkuu Bwana Mitao hapa ndio jukumu lake akiwa anakusaidia katika eneo hilo. Fuatilieni wale watu wa sekta wenye hoja zao zimefikia wapi, tuende nazo mapema ili mradi tukifisha mwishoni mwa mwaka huu tujue kwamba ngapi tumeweza kuziondoa katika hoja zile za muungano. Lakini tuna sherehe kubwa ya muungano ambayo kutimiza miaka 60. Kama ulivyosema, mwaka huu kulikuwa na 63, 60 ya mapinduzi, 60 ya Mwenge wa Uhuru na 60 ya muungano. Tumebakisha tarehe 26 mwezi huu tutakuwa na jambo la muungano. Tujipange vizuri katika swala zima ajenda ya muungano. Mwaka huu utakuwa na flavor tofauti, sehemu ya uzinduzi, sehemu ya kilele na miradi ambayo itazinduliwa na mambo ikiwemo uzinduzi wa kitabu cha ofisi ya makamu rais katika miaka 60. Kwa hiyo tuna mambo makubwa. Lakini upande wa mazingira, sisi kazi yetu tumetoa sera na sheria, na kazi yetu kama usimamizi wa kisera kuhakikisha wenzetu watekelezaji wa sera wafanye kazi vizuri. Tumezitaka wizara zote ziwe na point person kwa ajili ya shughuli za kimazingira. Imani yetu wizara nyingi wamefanya, lakini fanya cross checking. Kama kuna baadhi ya wizara hawajakuwa na afisa mazingira waweze kufanya hivyo, ikiwezekana tuwaandikie barua kupitia kurugenzi yetu ya mazingira. Fanyeni, angalieni ni nani ambao hawaja comply katika upande ya kuwa na point person wa mazingira, tuwape maelekezo, kwa sababu ni mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa sheria lazima kila sekta iwe na mtu wa mazingira. Lakini katika eneo hilo tuendelee hasa na kupeleka maelekezo zaidi hasa katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Sisi hapa ajenda ya mazingira ni ajenda ya kwetu sisi. Ilani imesema kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kwa kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Tumeendelea kutoa haya maelekezo muda wote. Na utunzaji wa vyanzo vya maji. Bahati nzuri walikuwa kule DAWASA, unajua umuhimu wa vyanzo vya maji. Tuendelee kuwasukuma wenzetu wote katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini tulianzisha kampeni kama ni ofisi ya makamu rais tu, tulianzisha kampeni ya inaitwa Soma na Mti. Lengo ni kupeleka ajenda ya vijana wetu waweze kuwa na uelewa upandaji wa miti. Jambo hili bahati nzuri taasisi mbalimbali hivi sasa linalielekeza katika swala zima la kuwahimiza vijana swala zima la upandaji wa miti. Imani yetu tuchukue ajenda hii sasa na zoezi zima la upandaji wa miti maeneo yote iwe ni ajenda yetu ya kudumu, lakini kuwaelekeza watu waipande na waitunze miti hiyo.